Kama issue kama change of character, vitu mbalimbali ambavyo tumevipitia na issue za sessions. Kwa hiyo hapa nachotaka nifanye sasa hivi ni nataka nifanye analysis, tujaribu kuangalia na kuanalyze, jaribu kuanalyze kwa pamoja pia kuangalia opportunities mbalimbali.
Okay.
Kwa hiyo umesema ni mtu ambaye una entry zako unachukulia kwenye time frame kubwa kubwa, 1 hour, 4 hour, ndio?
One hour sana sana. One hour sana sana.
So, ni nzuri kama mtu una trade from kwa unaingilia kwenye 1 hour, ni nzuri ukianza analysis zako kuanzia kwenye daily, na pia unaweza ukatumia hata weekly time frame, lakini kupunguza usumbufu unaweza ukatumia tu daily ukaenda 4 hour ukaenda 1 hour. Huhitaji kwenda kuhamisha masaa mengi sana. Ukianza daily unatafuta kuangalia setup, unaenda 4 hour afu unaenda 1 hour unatafuta entry. Unaona?
Okay.
Yeah, kwa hiyo inabidi uwe na steps kama tatu tu, utabidi kuwa na steps nyingi sana unavyotafuta opportunities. Zikawa nyingi sana zika confuse. Ndio hivyo.
Mhm.
Yeah. So
Ndio.
ngoja tuende one week. One week frame, weekly time frame. Alafu hii ni weekly time frame, sawa.
Sawa.
Ukiangalia hapa soko ambacho lilikuwa nakifanya ni kwamba soko lilikuwa linakwenda juu, soko lilikuwa lina uptrend, limepanda limepanda ikitengeneza break of structures mbalimbali, na baada ya kutengeneza hii highest point ambayo ni higher high, sawa, soko likawa limeshindwa kufanya nini?
Sawa.
Likawa limeshindwa kuvunja hii level, lishindwa kuivunja hii level ya juu zaidi kufikiwa, si ndio?
Ndio.
Yeah, kwa hiyo kama soko limeshindwa kuvunja hapa, nini tunakiona? Tunaona soko baada ya kushuka chini, kushuka chini hadi hapa likapanda likaishia haya maeneo haya, maeneo hayo, unaona. Kwa hiyo kufikia haya maeneo sasa limeshindwa kufika huku juu kupavunja, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo tunachokiona hapa ni kwamba soko limefail kutengeneza higher high na limeanza kuonyesha kwamba nataka kubadilisha trend, si ndio?
Ndio.
Ya, tunaona kama soko linataka kubadili trend hapa. Sasa tunachokisubiria ni nini? Tumeshaona soko limetengeneza, kwa sababu hii point hapa, hii sio kwamba ina indicate sasa soko limeanza kusell, sawa? Point hii ni point ambayo soko lika, yani kama point ya higher high, higher low, higher high, hii ndo higher low, si ndio? Alafu soko limeshindwa kutengeneza higher high, limeishia hapa, si ndio?
Ndio.
Sasa hii tuseme soko litaendelea kusell, sawa? Lazima tuone hii level ikivunjwa, sawa? Tuone hii higher low ikivunjwa ili tuseme sasa hivi soko linaweza, sellers wanaingia sokoni, sawa? Hapo si unanielewa?
Ndio, nakuelewa.
Ndio, kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho tunatakiwa tukiangalia, ndio kitu ambacho tunatakiwa tukiangalia hapa. Tusubirie tuone hii point ikiwa taken out. Wakichukua hii point ndio tunaweza tukatafuta opportunities za kusell, sawa?
Mm, sawa.
Unaona kama hapa sasa hivi, sawa? Hivi nimepatia kwenye kuchora kweli hapa au nime make mistake? Hebu ngoja niangalie.
Nafikiri ni hiyo huku nyuma.
Hii. Aya, nataka niangalie kama nimechora. Wewe unaongelea ipi hii?
Si hiyo hiyo hiyo.
Hii.
Sababu ndo lowest point hiyo before ya kutengeneza high high. Au inakuwaje?
Yaani hapa ni kwamba soko lilitengeneza kitu kama hiki.
Likavunja afu likarudi hapa, afu ikaishia maeneo. Sasa likifika hapa, ikiwa haya maeneo, hii tunaicount kama hii tunaicount ni lowest point ambayo imevunjwa.
Mm.
Sasa hii inaashiria kwamba soko limeshindwa kuvunja huku juu, sawa, limeshindwa kuvunja huku juu, lakini limeweza kuvunja hapa chini, sawa.
Mm. Yeah.
Maana yake hili soko limekuwa na linaonyesha sellers wana nguvu ya kuendelea kuvunja kwenda chini. Kwa hiyo akivunja hapa tunasema hii ni change of character hii. Tunailabel kama change of character kwa sababu ni moja ya point ambayo imetokana na nini?
Sawa sawa.
Na higher high.
Mm.
Imetengenezwa from this higher high, yani ilikuwa ni kama tuseme this was a break of structure hapa. Sasa tulikuwa tuna expect soko livunje lirudi lishuke chini lije livunje huku juu, si ndio?
Ndio.
Palipofeli ni hapa. Palipofeli ni hapa. Lakini hii structure ipo kwenye mlolongo wetu wa uptrend, yani haijakosea kwa sababu ni higher low ilitengenezwa, higher high, higher low, ila kuja kutengeneza higher high huku ndio imeshindikana. Sawa.
Mm.
Kwa hiyo soko likivunja hii level tunahesabu ni nini? Tunahesabu hiyo ni change of character. Sawa.
Sawa sawa. Mm.
Yes. Change of character sio lazima itokee kwa kuona hivi. Sio lazima uone pamevunjwa juu ndo ikaje ikavunja chini. Sawa. Sio lazima uone structure kama hiyo.
Mm. Sawa.
Na muda unaona hii failure swing kwamba swing high imekataa kutengenezwa. Sawa.
Mm.
Kwa ni hivyo. Nadhani hapo sio umenielewa.
Nimekupata.
Yeah. Kwa kingine hebu jaribu ku extend kwenda right hii tuone kama, maana mimi I just nadhani hapa kuna break of structure imetokea hapa. Unaona reaction nzuri sana imetokea baada ya hii structure kuvunjwa. Hapo. Hapo kuna body imepitiliza, si ndio? Hello? Hello?
Yes, hello.
Ya, kuna mtandao ulizingua kidogo hapa ghafla tu ulipotea.
Mbona nikawa kimya sikusikii.
Mtandao ulisheki kidogo hapa.
Mm.
Tulikuwa tunaongelea hapa, tulikuwa haya maeneo tulikuwa tunaongelea hii issue hapa.
Ndio.
Unanisikia?
Sikia.
Okay, sawa. Kwa haya maeneo tulikuwa tunajaribu kuangalia, tunaelekezana namna gani ambavyo tunaweza tukatafuta break of structure ambayo ni valid zaidi, level gani ambayo tunaweza tukaitumia vizuri. Sawa.
Mm.
Maana nimekwambia hapa nilikuwa na cheki vizuri hapa.
Yes.
Sababu hapa nilikuwa labda naona nilikuwa nimechora vibaya. Ukiangalia vizuri hapa, kuna a clear nini? Kuna clear break of nini, sio break of structure, ni change of character. Ipo hapa imetengenezwa hapa chini.
Mm.
Sawa, hapa.
Mm.
Sababu unaona kuna kama body ilipitiliza hapa, kuna body sio a wick, kuna body ime break kwenda chini.
Mm.
Kwa hiyo hii ni level nzuri.
Ndio.
Kama unaona kuna body break, hiyo ni level nzuri. Hapa kina kuingiza. Unaona hii line tukiichora vizuri sasa, hii line tuweke kabisa kwenye ile size nzuri. Unaona mstari huu?
Mm.
Ya yani level imevunjwa kabisa ukiangalia hapo, si ndio? Kuna mwili umevunja kwenda chini, si ndio? Umefunga mwili hapa, si ndio? The body of the, si ndio?
Mm. Mm.
Unapa identify vizuri hapa.
Ndio. Yes, napaona.
Hapo tunaona ukiangalia vizuri unaona ni body. Kwa hiyo tunachokifanya tumeona break of structure.
Mm.
Sawa.
Hiyo moja kwa moja hapa tunachosubiria kwenye time frame kubwa kama hizi, sawa?
Mm.
Unasubiria tu, unakuwa unasubiria uone retracement imetokea.
Mm.
Ndio nimeclick hapa. Tunasubiri kuona retracement imetokea. Tunaona body imevunja hapa, si ndio? Body imevunja hapa and tukiangalia vizuri hapa juu kuna gap, si ndio?
Mm. Mm.
Kuna hili gap imetengenezwa. Na hapa kwa time frame kama ya one week huwezi ukasubiria wewe, huwezi ukakaa, sawa?
Mm.
Huwezi ukakaa kwenye chart yako ukawa unasubiria mpaka huku, wiki zitakuwa nyingi mpaka body mpaka nani structure ifike huku au ije iguse hiyo order block yetu hapa juu. Tutasubiri sana, si ndio?
Sana sana.
Ni wiki nyingi sana na sio style ya kutrade. Kwa hiyo lazima utafutie opportunities maeneo haya ya karibu, si ndio?
Mm.
Sasa hapa nini tumeona body break, kuna mwili umevunja hapa kwenda chini, sawa? Sasa tunafanya nini? Tunasubiria retracement, si ndio?
Mm.
Sasa hapa inabidi utafute tu nearby order block ambao soko likiigusa unaenda kwenye lower time frame, sawa? Kwa sababu tunaamini kwenye higher time frame, sawa? Movement kama hii iliyotokea hapo, ukienda kwenye lower time frame ni movement kubwa sana, si ndio?
Mm. Mm.
Hapo.
Kabisa.
Kwa hiyo unachokifanya wewe, unachosubiria ni retracement. Kwa mfano hapo ukitaka utafute nearby order block ni ipi? So tutafute tu nearby order block without considering sheria nyingi sana, sawa? Kwa sababu tukiconsider balance hapa tutapata shida.
Hii
Ni wapi?
hii hapo juu juu hapo.
Hii au hii?
Eh, hiyo huko.
Hii. Hii.
Hiyo nyingine. Eh.
Hii hapa au hii? Hebu
Ya kwanza hiyo.
hii.
Ya kwanza kushoto. Hiyo.
Si hapa, si ndio?
Mm.
Okay, sawa. Hii tuchukue hii, tuchukue hii. Subiri tuone soko linafanya nini
Mm.
hapo, si ndio? Iko triggered, si ndio?
Yeah. Yes.
Imeguswa. Sasa tunachokifanya sisi tukiwa kwenye higher time frame tunataka tuje twende tukatafute entry. Tukiona kuna candle ime touch order block yetu, sawa, na imefunga, sawa.
Yes.
Sasa tuje hebu tuone kama imefunga kweli. Maana kuna nyingine hapo inakuwa tuseme imefunga hapo, sawa. Tunaenda time frame ya chini pia kutafuta nini? Kutafuta opportunity, sawa. Tuendelee ili tuende tukatafute entry vizuri, sawa.
Sawa.
Retracement imetokea, tunaenda kwenye one day time frame. Sababu ilikuwa ni one week, tunaenda kwenye one day, si ndio? One day kama hii hapa daily time frame, sawa.
Mm. Mm. Sawa.
Ukiangalia hapa kuna hii structure hapa na hii structure hii. Soko ni kama alikuwa anataka kupiga liquidity hapa, si ndio? Anataka kuvuka hii level, si ndio?
Mm. Mm.
Hebu tuangalie tuangalie kitakachotokea hapa. Tunaona movement ya kwenda chini hapa. Kwa hiyo hapa tuangalie point gani ambayo tunaweza tukaitumia kama point ambayo tutaona change of character, sawa?
Yes.
Ni point gani ambayo tunaweza tukaitumia kuona change of character hapa?
Ni hiyo huku chini.
Hii, si ndio?
Mm.
Kuna hapa, kuna hapa. Sasa wewe utaniambia ni kwa sababu hii time frame ni kubwa sana. Lazima unaona kama hapa
Mm.
parefu sana, alafu kuna hii some sort of, unaona hii movement hapa
Yeah.
hapa, sawa. Kwa hiyo ni kama soko lilishuka likapanda hapa likashuka kidogo, si ndio?
Mm.
Aka kakendo ka kijivu, alafu likapanda.
Mm.
Kwa hiyo tunaweza tukachukulia hii ndio point yetu ya kuangalia nini? Change of character. Kwa sababu kwenye time frame kubwa hatuangalii change of character ambazo ni valid sana, kwa sababu zitatumia muda mrefu.
Change of character.
Kwa mfano kama ukisema huku huu muda mpaka ifike huku ni muda mrefu sana, sawa.
Mm.
Kwa hiyo hapa sasa hivi tunaona tuchukulie tu kwa hapa daily time frame ilikuwa hapa kati hapa. Hii ni daily time frame. Umeingia kwenye daily time frame maeneo kama haya, si ndio?
Umefika ndo labda ndo daily time frame yako inasoma hapa. Inasoma haya maeneo daily time frame na upo hapa sasa hivi unajua unachofanya nini? Hapa unachokifanya tunaona ni kama kuna hii ni kama some sort of retracement, si ndio?
Ndio.
Hii ni kama soko limefika hapa, limefanya retracement hapa. Japokuwa naona limetengeneza kama liquidity, si ndio? Order block ilikuwa hii hapa. Order block ya kwenye one day ilikuwa ni hii, si ndio?
Yeah.
Na hapa unaona limepitiliza. Kwa hapa limetengeneza kama liquidity fulani hapa. Kwa hiyo inatakiwa tuwe makini na huu mkia ulioachwa huku, si ndio? Kuna mkia hapa huu.
Yeah.
Kama mtu ulikuwa unaingilia hapa, unatakiwa uconsider huu mkia ili upate stop loss yako iwe salama. Sasa hii ni area ambayo tumeshaona kama retracement imetokea na liquidity imefanyika, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo tuna expect kama soko litaendelea kwenda chini, si ndio? Hapa. Kwa hiyo sasa hii ni daily time frame sasa. Tuna assume mimi na wewe sasa hivi ndio muda ambao tuna analyze soko. Kwa hiyo umekutana na kitu kama hiki, si ndio?
Ndio.
Sasa unachokifanya sasa hivi unajua hapa sasa hivi na expect kusell, lakini mimi siwezi kusell kwenye daily time frame, si ndio? Naenda kwenye time frame yangu labda ndio tunaenda tunashuka tena time tunaenda 4 hour. Sawa?
Ndio.
4 hour ndio unaona kuna structure kama hii imetengenezwa. Sasa kwenye 4 hour unaona kuna hizi higher lows nyingi zimetengenezwa. Kuna hii ni higher low. Na hii ni higher low hapa. Lakini pia kuna hii. Si ndio? Lakini pia ukiwa makini unaona hata hii. Sijui kama umeiona hii, kama unaweza kuwa unajua kama hiyo nayo ni higher low.
Yeah.
Hii hapa, si ndio?
Yes.
Structure ilipanda ikashuka hapa kendo mbili afu ndio ikapanda, si ndio?
Yeah.
Si ndio? Na kilichotokea hapa ni soko limevunja na body hapa, si ndio? Limevunja afu sasa hivi linarudi juu, si ndio? Sasa actually hapa kwa haraka haraka umeshaona break of hii nini, change of character imetokea. Sasa unaangalia order blocks zako ni ipi hapa, si ndio? Kwa haraka haraka, si ndio hivyo? Sababu upo kwenye 4 hours, so unatafuta ni order block gani ambayo utaitumia, si ndio? Ukiangalia hapa order block kuna hii kubwa, si ndio?
Yeah.
Na kuna haka kadogo kwa mbele, haka kadogo, si ndio? Sisi ni bora tukatumia hii ya kijani hii kubwa, sawa? Hii.
Yeah.
Sawa? Tutumie hii kwa sababu hapa unaona kabisa order block pekee ambayo ya nyuma ambayo inaweza, unaona ukimark hii inaimeza hadi hii ndogo, si ndio? Kwa hiyo yani unapopata retracement hapo unaweza ukawa tayari kwa ajili ya kusell. Hivi. Retracement imetokea, si ndio? Kama retracement imetokea hapo, labda mtu unataka uingilie hapa hapa kwenye 4 hour, sawa? Unaweza ukaingilia hapa. Na kuna mtu anaweza kaingilia hapa. Na hii sio kwamba umevamia trend. Kumbuka kule toka tuko chini kule tuna analyze toka kwenye time frame ambayo ni weekly. Tulikuwa tunajua kabisa tunaenda kutafuta opportunity za kusell, si ndio? Kwa hiyo tunajua hapa tunatafuta opportunity za kusell. Japokuwa unaona kuna movement ndefu sana ya kupanda kwenda juu, si ndio?
Yeah.
Yeah, kwa hiyo hii ni kwa sababu tu hii ni lower time frame. Ni tofauti na time frame tuliyotoka ya one week. Ukienda one week huku kote ni ka movement kadogo sana, sawa? Kwa hiyo unaweza ukaingilia hapa. Sawa? Labda tuchukulie tuingilie hapa, si ndio? Kwenye 4 hour. Kwa 4 hours unaingilia pia au?
Yeah, sema sasa natumia kwenye entry kabisa naitumia for one hour.
1 hour, si ndio? Sasa hii ngoja tuende 1 hour. 1 hour ndio hii.
Yeah.
1 hour ndio hii. Na ukiangalia hapa sijui hizi indicators kama unazijui kama unaziona vizuri. Ukiangalia hapa hii kuna indicator, kuna rangi hapa kama ya kijivu. Nilisema hii ni nini? Hii ni Asian hii hapa.
Yeah.
Kwa hiyo unachora mpaka pale kile kirangi kinapoishia, kwamba huku juu panakuwa ni Asian high, huku ni Asian low, sawa?
Na ukiangalia hapa liquidity kwenda chini imeshatokea, si ndio? Kwamba Asian low imepigwa, si ndio?
Ndio.
Sasa na tukiangalia kwa hapa tunaona kuna some sort of orderblock hapa. Hii nataka kujichora. Hii hapa, si ndio? Hii ni orderblock, si ndio? Hii ni orderblock yetu. Kwa hiyo tunacho expect sisi kwamba soko lita move kwenda chini, sawa? Maeneo hayo ndo tunatafutia entry na tuna focus na hii lowest point, si ndio?
Ndio.
Ukiangalia hapa tulivyoingia hapa moja kwa moja, umeingia umekuta tayari kuna kama setup imejitengeneza, si ndio? Kutoka kule kwenye 4 hour, si ndio? Kwa sababu 1 hour na 4 hour hazipishani sana sana kwenye structure, hazipishani sana, sawa?
Sawa.
Yeah, kwa hiyo unaona kabisa hapa tumemaliza nini? Tumeimaliza hii, tumefanya retracement ya kwenye orderblock yetu hapa tukiwa kwenye Asian, si ndio? Kwenye Asian. Lakini wakati tunaingia kwenye hii London kill zone hapa, haya maeneo haya hapa ambapo ni 2 o'clock hapa kwenye London kill zone, tayari tunaona liquidity imetokea, si ndio? Na soko baada ya kupiga liquidity limepanda juu hadi limerudi tena kwenye orderblock yetu, si ndio? Huku humu ndani haya maeneo. Ndio. Sasa actually hapa ni sehemu ambayo sisi tunaweza tukasema tumeshaona liquidity imetokea huku chini, si ndio? Na soko limepanda juu, kupanda kwake juu limeenda wapi? Limeenda kugusa orderblock yetu, si ndio? Kwa hiyo tunaweza tuka expect kabisa hapa ni hapa kuna selling opportunities, ndio?
Ndio.
Japokuwa sasa hapa ndio tu consider kwamba kuna hii Asian high. Kwa hiyo unapoweka stop loss yako lazima uwe makini. Sawa? Kwa hiyo kama tukiingilia hapa, tuseme tumeingilia hapa kwenye Asian session hapo, tumeingilia hapo. Tumeingilia hapo. Stop loss tumeiweka hapa. Sasa hapa hii ni moja ya area ambayo ni very risk. Niongee tu kweli, sawa? Haya maeneo ni very risky kwa sababu tayari unajua kabisa hapa kwa nyuma uko hapa juu kidogo kuna Asian high, si ndio? Tunaona hii Asian high hapa, point ya juu ya Asian high hapa kwenye huu mstari.
Naiona.
Sasa kuna Asian high ambapo hizi ni areas ambazo ni za liquidity. Asian high na Asian low huwa ni liquidity areas, sawa? Umeona soko limevunja chini, limeishaipiga Asian nini? Asian low. Sasa hivi tunaona Asian high ipo huku na soko tunaona limerudi juu kiasi, limefunga hapa. Tuna expect soko liendelee, sisi tuna expect soko liendelee kushuka chini, sawa? Lakini lazima tuwe na umakini kwamba yawezekana hii liquidity ikawa bado haijamalizwa, soko likapiga hii liquidity alafu labda likaja lika respect orderblock hii hapa, sawa? Unaona? Kwa hiyo unavyoingia hapa uwe actually ni mtu ambaye tayari una expect kabisa, unajua. Na unaona unasema upo hapo, upo confused, si ndio? Sasa hivi unaweza kuwa unajiuliza, sijui niingilie hapa, sijui niache, si ndio? Cha kufanya ni kitu kimoja. Wewe unaona setup imeshajiweka na unaamini huku Asian low imeshachukuliwa, soko limerudi juu, limegusa orderblock yako. Sasa hapa cha kujuza ni kitu kimoja. Hii pia si ni entry, kiangalia sasa hii ni entry, ni sehemu ya kuingilia. Japokuwa huwezi ukawa na 100% kwamba ni ya uhakika, lakini hii ni sehemu nzuri ya kusell kwa sababu hapa kila kitu kiko sawa, yani retracement kwenye orderblock imetokea, si ndio? Na tupo kwenye London session, sawa?
Sawa.
Kwa hiyo endapo soko litaenda litapiga stop loss yako huku, wewe jua kabisa umepata hii ni kosa kwa sababu labda soko limechukua hii liquidity likaamua kurespect orderblock hii hapa ya juu, sawa? Lakini pia unaweza uka expect soko lichukue liquidity ya juu lisichukue kwa sababu limeshachukua ya chini, sawa? Kwa hiyo cha kufanya wewe weka trade yako, trade. Endapo soko litakutoa hapa, na ndio unasema lazima uwe na opportunity. Soko likikutoa hapa utaingilia kwenye hii orderblock, sawa? Na kama ukitolewa na kwenye hii orderblock ndo utatulia, so utasema okay, according kwa kutegemea na sheria zangu mimi hapa sitaendelea kutrade hii Euro USD, au kwamba labda nimetrade mara mbili nimepata loss, leo nitapumzika, sawa?
Lakini usiwe na ile complication sana. Hapa tunajua kabisa setup imejiweka, japo kuwa tunajua kuna risk, na risk ni sehemu ya trading, sawa?
Sawa.
Wewe una execute kwa sababu unaamini hii ni retracement kwenye order block yako, sawa? Hiyo ndio reality. Kwenye kuanalyze mtu anaweza akakuwa na kuanalizia kawaida tu kwamba unaingia hapo unafanya nini, kwa sababu ameshaona kinachotokea. Lakini ikiwa kama mimi hapa na wewe tunahangaika hapa sasa hivi hatuna uhakika, si ndio?
Yeah.
Na hiyo ndo trading yenyewe. Trading sio tu kumwambia mtu unamuonyesha positivity. Hapa ndo sehemu yenyewe. So unaona hata mimi mwenyewe kuna muda nawaza inakuwaje hapa? Je, kama ikikataa hii, unajua sasa kuna order block huku juu. Kwa hiyo ikikataa hii, ikigusa hiyo order block nita sell tena, sawa? Lakini for this time I'm going to sell here, sawa?
Okay.
Kwa sababu hapa kuna setup, kwa hiyo na focus na hiki ki lowest point hapa ndo nitachukulia TP yangu, sawa?
Sawa.
Kwa hiyo hii trade nitaenda nayo, sawa?
Ndio.
Na hii trade ilikuwa inatakiwa labda kwa kawaida kwa mtu ambaye ana trade angalii sana session angeingilia hapa kwenye hii retracement, si ndio? Huku hapa, si ndio?
Ndio.
Yeah. Lakini kwa mtu ambaye unajua, mimi naona kuna Asian session, hebu ngoja nisubiri kama ni Asian low au Asian high ichukuliwe, alafu ndo nitaingia, ndo tunaingilia hapa, sawa? Unasubiria tu soko liguse hapa, ianza kushuka unaenda nalo, sawa? Sawa.
Yeah.
Wewe umeingilia hapa, unaacha soko liamue sasa.
Sawa.
Hiyo. Unaona? Soko limeendelea kwenda chini, si ndio?
Ndio.
Na hapa TP imekuwa hitted hapa. So ndio maana hapa kwa mtu ambaye anakuwa na uoga sana anaweza execute trade yoyote akasema mimi naogopa kuna kama vile huku kuna order block nyingine, lakini hii order block tumetoka nayo kwenye 4 hour. Haya maeneo ilikuwa ni ndani ya 4 hour time frame, sawa? Tumeiset tu vizuri hii order block na tumekutana na retracement nzuri hapa, sawa?
Yeah.
Na ndio maana tulivyosell na tumeona hapa kweli soko limereact. Kwa hiyo kila kitu hapa kimeokaa kama tulivyokuwa tumepanga sisi, sawa?
Sawa sawa.
Ya, kwa hiyo kitu muhimu cha kuzingatia always, usiwe na ile yani ule uoga wa kuexecute mpaka unashindwa kufanya execution ya trade yako, sawa?
Sawa sawa.
Sababu kuna muda unaweza ukaona kama vile kuna setup mbili zinajitengeneza, lakini unaona kama hapa hii ni 4 hour, sawa? Unaona 4 hour, kwenye 4 hour hapa order block yetu ilikuwa ni hii hapa. Unaona tulichukua hii body of this, si ndio? Ndio hivyo. Yeah, unaona order block yetu ilikuwa ni hii. Lakini tulivyoenda kwenye 1 hour humu ndani ndo tumekutana na order block, si ndio? Unaona?
Yeah.
Kuna hii order block ndo tukaichukua hii, si ndio?
Ndio.
Ambayo iko ndani ya 4 hour order block. Kwa hiyo ukipata order block pia iko ndani ya order block ya kwenye higher time frame, sawa? Hiyo inakuwa ni order block ambayo ni nzuri zaidi. Hiyo ni according to different traders wanakuambia order block yoyote iliyo ndani ya order block ya kwenye higher time frame, sawa?
Sawa sawa.
Hiyo ni order block nzuri zaidi, sawa?
Ni nzuri. Sawa.
Na hapa labda tukitaka tutumie mfumo wa nilikuelekeza zile issue za Fibonacci retracement tool, premium and discount, si ndio?
Yes.
Nikakuelekeza na zile points
Zile points za retracement.
0.705 0. Nilikuelekeza?
Yeah, zile za, yes. Zile za kuchagua order block. Yeah, unielekeza.
Zile nazo ni muhimu sasa. Zile nazo ni muhimu pale unakuwa confused kama hapa. Sawa, unakuwa unaona kama vile kuna order block mbili, si ndio? Hapa. Unaona kuna order block mbili hapa. Si ndio? Hatutachukulia hii point hii, hatutachukulia hii point kama swing high yetu hii hapa juu. Hatuichukulii hii, sawa? Kwa sababu hii ipo kwenye uptrend, hii point ya hapa juu. Unaona hii?
Yeah.
Unaona hii ipo kwenye mfumo wa uptrend. Sisi tupo kwenye downtrend hapa, tunatafuta nini? Selling opportunity, sawa? Kwa hiyo ukitaka kuchora tunachukulia hii point ya juu zaidi, tunashuka nayo, si ndio?
Yes.
Hadi hapa. Si ndio?
Yeah.
Unaona order block ambayo ina make sense hapa ni ipi?
Hii hapo, si ndio?
Mm.
Hii. Kwa hiyo hicho ndio kitu kikubwa. Nadhani hapo umeweza kucombine setups hapo na umeona zimekaa vizuri, kwa sababu kama ulikuwa uko confused na orderblock hapo, sawa,
Mm.
ukitumia hizo points zinakupa clear information, si ndio?
Mm.
Kwamba orderblock hii hapa pia ndio imeonyesha kuwa orderblock nzuri, si ndio?
Yeah.
Sababu imecheza hapa, imecheza humu katikati ya hizi namba, si ndio?
Ndio.
Eti hapo, yani orderblock nzuri ni hii, yani ni hapa, ni nzuri ni hii kwa sababu tuna expect soko lije liguse hapa. Tulikuwa tumechora, tukiextend hii orderblock yetu ndio ilikuwa ya maeneo, si ndio?
Mm.
Kwa tulikuwa tunaamini soko likija likagusa humu kwenye hizi points humu inakuwa ni point nzuri ya kusell, na hapa tunaona kuna orderblock. Kwa hiyo hii orderblock ndio ilikuwa sahihi. Kwa hiyo hapa ilikuwa haifai. Sawa?
Sawa sawa.
Hapo umenielewa?
Nimekupata hapo.
I hope ni
Sasa hizo pointi bwana ziko kama tatu hapo kwako.
ya, nilikutajia mbili, si ndio?
Eh.
Hii 0.62 hii huwa ni additional na hii sio point ambayo huwa wanaiconsider sana. Sawa?
Yeah.
Ila nimefuatilia hapa kuna baadhi ya analysis za jamaa mmoja, professional trader mmoja, sawa? Nimeona anatumia hii 0.62.
Mm.
Sasa nikawa na apply na mimi najaribu kuangalia ina impact gani, sawa?
Yeah.
Ya, kwa hiyo kama na wewe ukipenda unaweza ukaitumia, lakini usije uka sell ikiguswa 0.62, sawa?
Mm.
Usell yani usell ikiwa hii nani retracement ipo katikati ya hii 0.62, yani iwe haya maeneo kama haya maeneo, sawa?
Mm.
Yani ukisell imeguswa 0.62 ni very risk. Iwe huku juu juu huku imeikaribia 0.705, sawa?
Mm.
Sasa mimi nimejaribu kuitumia, ukisell kwenye 0.62 kuna shida sana, kuna liquidity zinatokea, sawa?
Sawa.
Kwa hiyo ujitahidi unapokuwa na sell usell kwenye nani, kwenye 0 point hapa katikati, kuanzia 0.60 na kitu hapa au maeneo ya katikati 0.705 hadi, sawa?
Umesema Na 0.79.
Hizi mbili ndo huwa the major ones. Hizi ndo strong points 0.705, 0.79, sawa?
Okay, sawa.
Hizi ndo huwa strong points. Lakini hii 0.62 kama intermediate unaona inatengeneza kama nini, iko something iko, si ndio? Yaani kuna kama kuna ukatikati fulani hapo kwamba hapa kuna hii namba 0.705 inakuwa katikati.
Yeah.
Kwa hiyo ukipata soko limechezea haya maeneo hapa, haya maeneo haya halijaifikia 0.075, sawa?
Mm.
Unaweza ukasell. Ukikuta limechezea haya maeneo unaweza ukasell. Ukikuta imeguswa 0.705 unaweza ukasell, sawa?
Mm.
Kwa hiyo hizo ndo nzuri, lakini hii 0.65 ikiguswa tu afu soko likaanza kushuka usiingie.
Okay.
Ya, ni dangerous yani. Na ndio maana mimi sikutaka mwanzo kwanza kipindi na kuelekeza nilikuwa bado sijawa na userious nayo, maana nilikuwa naona kama vile ni mbwembwe za trader tu anaongeza namba. Sababu kuna traders wengine wanajaribu tu kujiongezea, tuchukua kwenye point 0 namba 87 sijui. Kwa hiyo hii usiitumie sana direct, yani kwamba imeguswa uka sell. Sawa?
Mm.
Naelewana hapo?
Mm, nakupata.
I hope hii analysis at least inaanza kuonyesha analysis inafanyikaje.
Yeah, sure.
I hope hivyo kwamba itakuwa ni introduction nzuri ya kufanya analysis. Tazani na kesho pia tuta analyze pia.
Mm. Okay.
Analyze kesho, tuta analyze siku zijazo. Tuzidi kuangalia. Unapokuwa na swali utauliza, unapokuwa na ka confusion sehemu utauliza. Kwa sababu hizi ndo sasa penyewe sasa ndo kwenye zoezi lenyewe la kutrade.
Sawa. Okay.
Yeah, na una analyze, unatoka kwenye higher time frame unakuja lower time frame unatafuta entry. Sawa?
Umebaki na dakika ngapi huko?
Yaani kuna dakika 2.
Eh, Sawa.
Wewe uko ngapi?
Eh, ni hizo hizo mbili sasa.
Ya, huku nina 2.01. Kwa hiyo cha kuzingatia ni hicho, tuzidi kukiconsider sana kwamba una analyze
Sawa sawa. Kwa hiyo tunaanzia time frame kubwa, daily au weekly, kuangalia directions, ndio eh?
kujua direction.
Then tunakuja kwenye 4 hour.
Ya, unapokuja 4 hour, 4 hour unaanza unatafuta orderblock yako, unasubiri ka retracement kadogo pale kama kametokea,
Tunaangalia yeah.
unakatafutia entry kwenye lower time frame ambayo ni 1 hour.
Kuja kesho tutafanya baadhi ya analysis asubuhi alafu nitakutumia basi.
Ya, utafanya afu nitumie, itakuwa poa zaidi. Hiyo ni nzuri zaidi.
Haya, sawa.
Utanitumia then mimi nitaingia kwenye chat siku nitazicheki, nitazicheki, nitazicheki. Nitajaribu na mimi kuanalyze, alafu then nitakupa mrejesho.
Sawa sawa, nitafanya hivyo kama pair mbili tatu hivi.
Ya, hamna shida. Ziwe chache, usianalyze pair 10 ndugu yangu.
Labda sasa hivi nimezipunguza, zimebaki chache sana, zimebaki sita kwa ajili tu ya mazoezi mazoezi.
Ah, ya hivyo hivyo. Usianze kuanalyze tatu, anza hata na hizo sita. Usipunguze sana eti umeanza tu unaanza na pair tatu. Zitakuboa. Hizo sita zinaanza na sita, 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 utakuja ushangae siku moja, hii mbona kama huwa haileti nani matunda mazuri, hebu ngoja nitoe, sielewi.
Sita nafikiri zinanitosha kabisa.
Unajikuta unabaki labda na tano, baadaye unabaki na nne, unaishi nazo hizo.
Sawa.
Kwa hiyo sio mbaya.
Sawa sawa.
Ya, sio mbaya.
Okay.
Haya, poa ndugu yangu, uwe na jioni njema.
Haya mzee, asante.
Haya, poa poa.
Ah.